Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ambavyo nahusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwenye amri zake. Allah ametuonya na ametuzindua tufanye maandalizi mapema katika kipindi cha uhai wa dunia hii kwa ajili ya maisha ya milele ya akhera. Siku ya Kiyama imeandaliwa kwa ajili yetu, ambayo ni siku ya hisabu na malipo. Kinachokwenda kuhesabiwa na kulipwa ni kile ambacho tunakifanya kwenye dakika zetu za uhai huu wa mpito. Kwa hiyo ametufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tufanye matumizi mazuri ya wakati na tunayoyafanya yawe ya kiwango, kwa sababu hizo ndo amali zetu na kesho ndizo zitakazokwenda kupimwa na kulipwa. Katika sura ya 21 aya zake 3 za mwanzo Allah amesema, iqtaraba linnasi hisabuhum, watu ambao ndo sisi watahiniwa tupo hapa duniani, watu hisabu yao ipo karibu. Siku ya kuhesabiwa watu wakapigiwa tathmini ya matumizi ya uhai wao kwenye umri walioishi duniani, hiyo siku iko karibu, ijapokuwa si wenyewe tunaiona iko mbali. Wahum fi ghaflatin mu'ridun, lakini hao wahesabiwa wenyewe au watahiniwa wenyewe wanajighafilisha na yale mambo yenye umuhimu sana na wao, na wanayapa mgongo. Kama hapa ni mahala pa kuchuma, yale ya kuchuma hapa sisi huwa hatuyaoni umuhimu wake, tunashughulika na mengine ambayo baadaye hayana maana yoyote. Na kama umri wetu ni mtaji, tunautumia kwa hasara, kwa sababu muda unaenda bila ya faida. Ndo maana ya aya. Hawa watu ni watahiniwa na siku yao ya hisabu ipo karibu, lakini watahiniwa wenyewe wako katika kughafilika, wanapuuza. Halafu yale ya muhimu wao ndo wanayapa mgongo, wanaelekea yasiyokuwa na muhimu na wao. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, watu hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao, ule ambao wanasimuliwa, wanasomewa, wanakumbushwa. Illa stamauhu wa hum yalabun, isipokuwa tabia yao huwa wanasikiliza, wakishaondoka pale mahala waliposikiliza wanaendelea na michezo kama kawaida. Kile walichokisikia hawakipi umuhimu, hawakichangamkii. Na kwa nini wanafanya hivi watu? Lahiyatan qulubuhum, nyoyo za watu hapa duniani zimemili zaidi upande wa lahu, na lahu huwa ni pumbao, burudani, anasa, starehe. Kwa hiyo yale ambayo roho inapenda ndo tunayapa umuhimu, na kwa kawaida mengi yao yanakuwa ni batil, hayana faida. Yale tuliyosisitizwa sana nyoyo zetu huwa haziyazingatii, kwa sababu hata kama yana faida, faida yake ni ya baadaye, na sisi tunashindwa kuhakikisha au kuthibitisha hiyo faida. Kwa hiyo tunashughulika na vile ambavyo vinatambuliwa na hawasi na viungo vyetu vya hisia. Mtu haamini jambo mpaka awe jicho lake limeona au sikio lake limesikia au moyo wake unao uwezo wa kuzingatia yale ambayo yanaambiwa, lakini jicho halijaona kwa sasa, sikio halijasikia, na moyo hata ukiutuma kufikiri hauwezi kukupa jawabu. Wewe huwa unasema hayana maana. Hili ndo tatizo ambalo linatusibu. Wa asarru najwa alladhina zalamu, na si hayo tu, wale wanaodhulumu nafsi zao kwa kutumia muda vibaya, wakeshaondoka mahala walipopewa mawaidha, walipokumbushwa mambo yenye akhera na wao, wakikutana wenyewe faragha huwa wananong'ona, wanaambizana kumsema yule aliyewapa mawaidha, hata kama ni mtume wa Mungu. Na ndivyo walivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ndo sababu ya kushuka aya hizi. Wa asarru najwa alladhina zalamu, wale wanaodhulumu nafsi zao Wakishapewa mawaidha, wakakumbushwa mambo yenye faida na akhira yao, na wakaonywa na mambo yenye hasara akhira yao, wakikutana faragha huwa na wao wanasema ya kwao, wanamsema yule aliyewapa nasaha, wanasema hal hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote, hana cha ziada ila ni mtu kama nyinyi. Kama ana akili na nyinyi mna akili zenu, kama kasoma na nyinyi mmesoma. Kuweni huru, mnachoambiwa na nyinyi tumieni akili zenu. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, hivi mnafanyiwa kiini macho, mnafanyiwa sihiri huku mnajiona. Maana walikuwa wanamwambia Mtume anayoyafanya yale ambayo hayakubaliani na akili zao huyaita wao ni uchawi. Maneno anayoyasema ya Qur'ani hata kama yana taathira kwenye nyoyo za watu wenye akili, husema maneno haya ni uchawi. Kwa hiyo mnafanyiwa zugi, mnazugwa huku mnajiona, mnamsikiliza mtu mmoja abadilishe fikra za wengi, watu mno akili zenu, mmesoma. Ndugu zangu katika imani, aya ni fupi kwa kuzisoma, lakini ukikaa kuzizingatia zina maelekezo muhimu na sisi. Kuna yenye umuhimu na yanafaa yapewe kipaumbele katika maisha yetu ya kila siku. Lazima sisi tuchukue mambo hayo na kuyaweka kwenye nafasi yake, tuyape umuhimu, yatawalie maisha yetu. Na yale ambayo sisi tunayaona yana faida nasi kwa sababu ya matamanio ya nafsi zetu, mengi kwenye Qur'ani yamepewa angalizo kwamba hayo si mambo ya kheri, hayana mwisho mwema. Tunapaswa kutanabahi na kuliweka kila jambo mahala pake. Siku za kuishi duniani ni fupi, lakini pamoja na kwamba siku za duniani ni chache au fupi, hizi ndizo mtaji wa kukufanya kesho ukawe nani kwenye maisha ya milele akhera. Ukitumia muda vibaya, hasara inakuja kwako mwenyewe. Ukijituma kutumia muda kwa faida, basi hii faida itakuwa ni yako wewe mwenyewe. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Ndugu zangu katika imani, dini ni mfumo wa maisha. Kwa hiyo tunatakiwa ile dini sisi iwe ndo mfumo wa maisha yetu, na dini yetu imekamilika kama Allah alivyosema katika Qur'ani tukufu kwenye sura ya 5 aya 3, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Leo nimekukamilishieni dini yenu, dini imekamilika. Kwa hiyo haihitaji dini yenu kukopewa, kuazimiwa vitu kutoka kwenye mila nyingine. Mutosheke na dini yenu na muende na nidhamu kamili kama mlivyofundishwa. Mila na utamaduni wenu umejitosheleza, musiibe mila na tamaduni za watu wengine. Dini yenu imekamilika. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimeshatimiza neema zangu zote nilizokadiria kuwaneemesha nazo waja wangu wema waumini. Waraditu lakum, na nimeridhika kwenu, nimeridhishwa na nyinyi, alislama dina, Uislamu uwe ndo mfumo wenu kamili wa maisha. Allah yuradhi nasi ikiwa tunaishi kwenye Uislamu Kiislamu. Tukisema Uislamu haujakamilika tukauchanganya na mambo mengine, tunakosa radhi ya Allah. Kasema waraditu lakum, nimeridhia kwenu, yani mimi mtakuwa mmeniridhisha. Alislamu dina, ikiwa Uislamu ndo mfumo wenu kamili wa maisha. Ndugu zangu katika imani, kwa muda mfupi wa hutuba ya Ijumaa hatuwezi kutoa maelezo ya kina ya ukamilifu wa mfumo wa maisha, lakini kwa muhtasari, hebu tunukuu aya chache za Qur'ani. Ni mbili tu. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan fathbutu, mukikutana na kundi la adui yenu kivita, kuweni na uthubutu, musiwaogope, musiwakimbie, kabilianeni nao. Mazingira ya kushuka kwa aya hizi yalikuwa ni mazingira magumu ya vita, na wengi katika Waislamu wa mwanzo hawakuwa wazoefu wa mambo haya. Walioingia katika Uislamu walikuwa ni wanyonge, si wapiganaji, si watu wenye historia za udhalimu, ubabe. Lakini pamoja na kwamba hawajamchokoza mtu, hawajataaradhi la mtu, wenye akili na waliomiliki dunia yao, hii dini yenyewe tangu mwanzo waliiona ni tatizo. Walitumia nguvu kubwa makafiri kuidhibiti dini, na walikuwa wanania itoweke kabisa, na hata huyo aliyekuja na fikra ya dini hii ikiwezekana wamulie mbali, wabakishe mila na dasturi zao walizozizoea zinazo manufaa na wao kwenye dunia yao. Kwa hiyo ulipokuja wakati katika kipindi cha awamu ya pili ya utume Madina, Allah akawaambia watu kule Madina, sasa hivi mmeruhusiwa mpigane. Kwa muda wote walipokuwa wanakandamizwa, wanadhulumiwa Maka, walikuwa wanaambiwa msijibu mashambulizi, kufu aidiakum wa aqimu salata wa atu zaka, zuieni mikono yenu. Hata wale waliokuwa wanaonekana ni mashujaa wakati huo, wanaoomba ruhusa, turuhusu tulipize, Mtume alikuwa anawaambia zuieni mikono yenu, msilipize. Kufu aidiakum, zuieni mikono yenu, vumilieni maudhi yao kwa muda. Wakati huo dini bado ni changa, wafuasi wake wachache, na walikuwa ni wanyonge wengi wao. Kama wangelijikurupusha wale wababe wachache wanaoyaweza, ingekuwa ni maafa kwa wote, wangeangamizwa mapema. Hawakuwa katika kiwango cha kuweza kukabiliana na nguvu ya adui wakati ule. Wakaambiwa zuieni mikono yenu, msijibu mashambulizi, na badala yake kulipiza kwenu, wa aqimu salata wa atu zaka, toeni swala, yani simamisheni swala na mutoe zaka. Lakini ulipokuja wakati muwafaka, Allah akawaruhusu akasema, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu. Sasa hivi wameruhusiwa wale ambao kwa muda mrefu wanapigwa vita, wameruhusiwa kulipiza, wajilinde.
Kwa sababu wanadhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah anao uwezo wa kuwapa nusra, atawafanya washinde. Kwa hiyo tabia ya watu walioingia kwenye Uislamu ya udhaifu na unyonge, na wale waliokuwa wamepokea maagizo mwanzo, zuieni mikono, msijibu mashambulizi, kuweni na subira, iliyofanya baada ya kuja agizo sasa hivi pambaneni mulipize, kwao iliwaweka kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawalea kwa kuwaambia, kwa kuwa dini imekamilika, muna kiongozi wenu imara, ana uoni wa mbali kwenye maslahi ya dunia yenu na ya dunia na akhera yenu, munapaswa kuwa watiifu na muwe wamoja. Yeye anajua wapi anapokupelekeni, nini anachokuagizeni, nini anachokukatazeni. Kwa hiyo mumtii mtume wenu ambaye ndo kiongozi wa jamii pana ya waumini. Kwa hiyo waumini waliambiwa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan fathbutu, mukikutana na kikosi cha adui yenu kivita kwenye uwanja wa mapambano, wasikutisheni kwa wingi wao au kwa ubora wa silaha walizonazo. Fathbutu, thubutuni, kabilianeni nao. Wadhkurullaha kathiran, na mkikabiliana nao kwa mapigano, nyoyoni mwenu muwe mnamkumbuka Allah sana, moyo uwe umejaa dhikrillahi. Ndio njia pekee ya kukupa wewe ujasiri, ufanisi na hatimaye kupata hiyo nusra aliyotaka Allah. Moyoni awemo Allah, kisiwemo chenginecho. Kama ni mumin, imani yako usiipe likizo, kuwa nayo wakati wowote kwenye mazingira yoyote. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, hivi mkipambana na adui zenu nyoyoni muwe mnamkumbuka Allah sana, ndiyo mnaweza mkapata ushindi. La'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu. Msije mkampa Mungu likizo mkashughulikia elimu zenu, mazoea na mambo mengine. Jengine wakaambiwa, kwa sababu mna kiongozi, wa atiu Allaha wa rasulahu, kuweni watiifu kwenye amri za Allah ambazo ni Qur'ani aliyopewa huyo mtume wenu. Ina maagizo, maamrisho, makatazo na mambo yamehamasishwa, kuna mengine mmeonywa. Isomeni Qur'ani kwa mazingatio na muyafanyie kazi maagizo yake. Huko ndo kumtii Allah. Wa rasulahu, tafsiri nzuri ya hiyo Qur'ani inapatikana kwa huyu mtume aliyeshushiwa. Huenda kuna jambo kwenye Qur'ani hamjalielewa vizuri, anaye uwezo wa kukuelewesheni ni huyu. Huyu yeye ndo anayepokea maagizo kutoka kwa Mola wenu. Kwa hiyo atakalo kuamrisheni yeye hasemi kwa matashi yake, ndicho alichoambiwa. Kwa hiyo mtiini Allah na mtiini mtume wake, wasbiru, na muwe na subira. Jengine, wala tanazau, musizozane. Mkishakuwa kama familia moja, watu wa imani moja, hata kama kuna kuja misigano ya ile tofauti ya tabia, sipendi alichonifanyia fulani, simpendi fulani kwa tabia yake fulani. Haya ni mambo ya kimaumbile, hayawezi kukosekana kwenye maisha ya kijamii, lakini tunatakiwa tuyavumilie ili tushughulikie lile la pamoja lililotuunganisha tukawa kama ndugu. Wala tanazau, wala msizozane. Nizaa ni ile kitu inachotufanya tuwe makundi, hatuelewani, hatuwezi kukaa meza moja, hatuna jambo la pamoja. Qur'ani imetukataza tusitengeneze nizaa kwenye maisha yetu ya kiimani. Tukifanya hivyo, wala tanazau, musizozane, fatafshalu, mutafeli. Maana alfashal ni failure. Kama mmeshapangiwa mafanikio huko mbele, mtayaharibu wenyewe kwa kutengeneza makundi ambayo hayaelewani. Watu wa mila moja, lakini wenyewe wana makundi, hawawivi chungu kimoja. Fatafshalu, mutafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Nguvu yenu ni ule umoja wenu na kuwa mna lengo, wapi mnaelekea, nyote mnaelekea huko. Wasbiru, na kuweni na subira. Na katika jumla ya mambo yanayojenga subira ni kuvumiliana kwenye yale ambayo Yanajiri miongoni mwetu, huyu ana mambo kwa mwenzake hayaridhii, hayapendi. Tuwe na subira, tuvumiliane. Inna Allaha maa sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Ndugu zangu katika imani, ulimwengu tunauona ulivyoingia sasa hivi katika mizozo, vita vinapiganwa mbali, vimepiganwa Ukraine na Urusi, taathira yake na sisi inatuhusu. Mafuta yanapanda, nishati inaongezeka bei, maisha magumu. Ukiuliza sababu ya vita, kuna vita Mashariki ya Kati, Irani na jirani yake Israeli akisaidiwa na dola kubwa Marekani, inatuyumbisha. Petroli sasa lita 4,000. Wakati mwingine unaweza kuwa una gari ukasema gari ninaiweka bora nipande daladala, kwa sababu mafuta ya kwenda safari yangu siyamiliki, nilicho nacho nyumbani hakijatosha, siwezi nikakitia kwenye gari nikachoma kwa ajili ya kwenda safari, nitatafuta usafiri mbadala. Na vita hivi vilivyopo vilivyoielekea dunia sasa hivi vinaenda katika sura ya kiimani na ni vita vibaya sana. Sasa sisi waumini wenyewe tukawa hatuna umoja, taathira ya msambaratiko kwenye zile nizaa inatula sisi wenyewe. Ndio maana watu wale wa mwanzo wakaonywa na jambo hili, lakini hilo onyo halikuja kwa watu wa mwanzo peke yake, hata sisi linatuhusu, kwa sababu Qur'ani bado ipo, haijapitwa na wakati, haijafutwa aya yake yoyote. Tunaambiwa na sisi kama waumini tuwe wamoja na wala tusiipe mianya, tusiruhusu tofauti zetu zikatugawa. Wala tanazau, msizozane, fatafshalu, mkizozana tu, mkiwa na mizozo kwenye jamii yenu mnafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itatoweka, hamtokuwa na nguvu mbele ya adui. Wasbiru, na kuweni na subira, inna Allaha maa sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Ayuha alikhwatu al-a'izza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum bi amrin badaa fihi binafsi wa thanna bil malaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.